YuWapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YuWapi. Naitwa Ana Malia. Kipindi hiki cha YuWapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu zao waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa alipotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Amepotea tangu tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2020. Alipotea katika mazingira kidogo ya kutatanisha kwa sababu aliondoka nyumbani toka asubuhi akidai kwamba anaelekea madrasa. Na baada ya hapo aliondoka nyumbani akiwa na kijibegi kidogo ambacho anahifadhia vitabu vyake mara kwa mara. Baada ya kuondoka pale aliaga nyumbani akidai kwamba anaenda madrasa, na baada ya hapo muda ulizidi kwenda na tulijaribu kufuatilia baada ya kuona kwamba muda tayari umekuwa muda mrefu zaidi hajapatikana, hajaonekana nyumbani. Kasimu aliondoka nyumbani akiwa amevaa kadeti ya blue pamoja na t-shirt yenye mistari meupe iliyo na mchanganyiko wa kaki. Kwa atakayemuona apige simu namba 0753 96 85 38 au atoe taarifa kwenye kituo chochote kile cha polisi.
Jina langu ni Josephine Maxime, mkazi wa Kimara Kilungule B. Nimepotelewa na binti yangu, ni mtoto wa mdogo wangu Catherine Bedo mwenye umri wa miaka 15. Aliondoka asubuhi jana tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2020 akielekea kuangalia mifugo ambayo tunafuga kuku maeneo ya KKT kwa Mkua. Baada ya hapo nilimtafuta kupitia simu lakini hakupatikana. Kwa yoyote ambaye anaweza kumpata au kumuona apige simu namba 0714899321 au 0714777527 au atoe taarifa katika kituo chochote cha polisi ambacho kipo karibu naye.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YuWapi. Naitwa Ana Malia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.